Umezungumzia, umeniuliza kuhusiana na ishu ya makanisa, labda kanisa fulani limeruhusu ushoga, alafu hilo kanisa liko mahali fulani. Makao makuu ya kanisa ni mbinguni, sio hapa. Umeona? Au walioko hapa duniani, yaani makao makuu ya kanisa sio hapa, kwa sababu oda ya kanisa haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na mwanadamu, mwanadamu akaleta oda. Kwa hiyo anayesema kinyume na neno la Mungu, huyo tayari sio wa Mungu, ila huyo yuko hapo kwa oda ya mwingine. So the thing is, naipenda Biblia kwa sababu Biblia ni kweli. Ilishatabiri hayo kwamba watakuja watu watakaa hapo na watajifanya, yani wataonekana kama ni watu wa Mungu kweli, lakini sio. So makao makuu ya kanisa ni mbinguni, ambapo Mungu anasema na kanisa lake leo. Yesu anasema na kanisa lake leo. Mimi nikienda kuhubiri, kwa mfano mimi natumika kanisa la Anglican specifically, si ndio? Mimi nikiwa ninahubiri pale kanisani mimbarini, siwaambii askofu anasema hivi, askofu wa DMK anasema hivi, siwaambii askofu wa kanisa la Anglican Tanzania Province anasema hivi, sisemi askofu mkuu wa kanisa la Anglican duniani anasema hivi. Nitasema hivi, Mungu anasema hivi, anasema na watu wake, si ndio? Kwa hiyo anayesema ni Mungu, lakini ni kupitia tu mimi pia. So the thing is, huu ni utaratibu wetu ambao Mungu ameruhusu uwepo duniani kibinadamu, ili tuoperate huduma iwafikie wale ambao hawajafikiwa na huduma. Lakini kuita makao makuu ya kanisa ni sehemu fulani, it's fine kwa hapa duniani, lakini mimi najua makao makuu ya kanisa ni mbinguni. So kama wewe una makao makuu mengine ya kanisa, it's fine, lakini wale wanatuharibia sisi. Nakiri kwamba wale wanatuharibia kwa sababu inakuwa ni ngumu, unamshuhudia mtu afu anakuambia ninyi ndio mnaruhusu ushoga, na huyo mtu yeye anakuambia mimi ni Mwafrika halisi, si ndio? Wewe unaambia ni Mwafrika alafu wewe ni Mkristo. Sasa yeye ni Mwafrika, wewe ni Mkristo, unataka aache Uafrika aje kwenye Ukristo. How comes wakati anaona ambao wanajiita Wakristo wako hivi? Umeona?
Okay.
Yeah.
Na.
Nia yao sio msingi wa, nia yao sio haki za binadamu. Nia yao sio wale watu wapate haki. Nia yao ni kututoa sisi kwenye njia ya Mungu. That's the very only thing. Sio kwamba wanataka tupate elimu, sio kwamba wanataka tupate afya bora, sio kwamba wanataka tupate lishe bora, sio kwamba wanataka tupate maendeleo, sio kwamba wanataka kitu chochote, ila wale wanataka kutoa kwenye njia ya Mungu. That's the very only thing wanachokitaka. Kwa hiyo ni mpango na mkakati wa shetani, ila wanapitia kivuli cha haki za binadamu. Haki ya binadamu ni nini? Mwanadamu hajawahi kuwa na haki, by the way, tangu ameasi pa kwenye bustani ya Eden, hajawahi kuwa na haki spiritually. So sisi tukilitazama kwenye ulimwengu wa nje tunaona yes, wanadai haki za binadamu, lakini katika ulimwengu wa roho ukirudi unakuta hawataki hicho kitu. Hawa wanataka kutupoteza na kutuingiza sisi kwenye ufirauni, kutuingiza sisi kwenye kukufuru, kutuingiza sisi kwenye dhambi na anasa isiyosameheka ili tuingie motoni. Shetani yuko kwenye kukusanya watu wake. Shetani yuko kwenye kukusanya watu wake. Kwa hiyo tukiingia kwenye mtego wa elimu, tukiingia kwenye mtego wa nini? Kwa mfano kwenye ishu ya elimu, jiulize swali moja. Biblia imesemaje? Mithali 4:13, mkamate sana elimu, usimuache ende zake, mshike sana, maana yeye ndiyo uzima. Kwa hiyo ukiwa na elimu unakuwa na nini? Na uzima. Hakuna maprofesa waliokufa, hakuna madaktari waliokufa, hakuna marubani waliokufa, hakuna wenye elimu ambao wameshawahi kufa na wamezikwa nazo na leo hatuzitumia, hazina manufaa kwetu.
Wapo. Wengi. Wengi wamekufa. Yeah, wapo.
Sasa huo uzima kwenye elimu unapatikana wapi? Elimu maana yake ni hii: kuhamisha maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, au kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi.
Mtu mwingine.
Kwa msingi wa maana ya elimu umejengwa kwenye maarifa. Sasa basi, Mithali 1:7 hiyo hiyo inasemaje? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huidharau hekima hii.